Bana, niko na bondia Oscar Richard na hapa tumemaliza kupima uzito tayari, kila kitu kimetiki, kila kitu ni confirmed kwamba kesho vita ni vita. Tarehe 22 wa mwezi wa 10 tulikuwa tukisubiri miezi, mawiki, kaja siku na sasa ni masaa machache. Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Hii ni Bongo Boxing Safari. Oscar Richard, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Uko poa kabisa?
Ya, niko fit kama chuma.
Za siku mbili tatu
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, siku zinasonga.
bana, kuanzia juu mpaka chini umewaka kweli kweli. Hongera sana.
Asante sana.
Bondia lazima uwe smart.
Bondia smart ndio jambo la kwanza. Lazima uwe na appearance nzuri, uweze kuvutia promoter. Promoter kuona kwanza jinsi ulivyo, hawezi kukadiria.
Bana, nataka tuzungumze, yalikuwa miezi, siku na sasa amebakia masaa chache tu. Unajisikiaje kwanza kiafya, lakini pia unajisikiaje kihali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kiafya niko fiti. Ufiti wa mazoezi niko fulu. Mwili wenyewe leo kwanza ulikuwa unahitaji, ndio maana umeona hata kidogo pale ilikuwa mshamsha. Ila kesho nadhani unyama utakuwa ni mwingi sana.
Unyama utakuwa ni mwingi sana.
Ya.
Tuzungumzie kwanza special appearance ambayo umeipata baada ya kuwa main card wa fight hii ya tarehe 22 pale katika fukwe za Rongoni. Kwa upande wako binafsi unakwenda kuandika rekodi, unakwenda kuandika historia katika career yako ya ngumi, unalizungumziaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nipende kutoa shukrani kwa Peak Time Promotion ya Meja Semunyu. Amefanya jambo kubwa, ametupa nafasi kubwa, zamana kubwa vijana wao kwenda kuonyesha pale, maana kupewa main card kwa umri wetu sio jambo dogo. Maana ngumi za zamani zinajulikana, mtu mpaka chumla kina Nando alikuwa anaweza kuwa main card, lakini saa hizi leo sisi tunaweza kusimama juu wenye mwili mikubwa akatangulia.
Ndio. Ndio. Tuzungumzie swala kubwa ambalo limefanya watu wengi hapa wameleta hamasa na hisia za ngumi, swala la dabi ya Mabibo. Wewe dhidi ya Hassan Ndonga, kwa upande wako umemtazamaje mpinzani siku ya leo wakati unapima?
Bondia akajiandaa, lakini mimi nilichomwahidi nimepewa dozi mbili tu kwa sababu kaungana na PIALALI. PIALALI dawa yake kocha ndo anaiandaa. Ila ya dogo ile tayari iko tayari, kesho nahisi naenda kumpatia.
Unamwambia nini Hassan Ndonga kuelekea siku ya kesho?
Akifika kazi asiwatie wenzio unyonge, maana na kozi ni gorofa kubwa sana. Sasa unataka kubomoa gorofa, kama unabomoa kibanda utawaponza majirani wako, atadondokea na matofali. Ndio kinachowakuta hapo mashabiki zake.
Kuna mengi yanazungumzwa na watu ambao pengine wana hofu ama wana wasiwasi na gym ya Knuckles. Kwa upande wako kama bondia, wewe unashika bendera ya Knuckles na kesho unakwenda kufight. Unaizungumzia ila umehakikishaje kuhakikisha bendera ya Knuckles haishuki chini na inazidi kuwa juu?
Hapo msingi ni mazoezi. Na viongozi wangu, timu yangu Nakozi, meneja yangu Galibu, kocha wangu la Majaa wamenisimamia kwa 100%. Na imani mpinzani wanasema ni bondia mzuri, ila mimi sijaona uzuri wake. Kesho nitaenda kumfundisha ngumi, ndo jukumu nilopewa.
Mpinzani wako ana mashabiki hadi kutoka maeneo ambayo ni ya mbali, sio hapa Mabibo, Manzese huko wamekuja kumsapoti. Unalizungumziaje hili?
Mtu yenye matunda ndo anapigwa mawe. Yaani ukiona watu waungani kwa ajili yako basi ujue una maajabu.
Ndio.
Ukihisi mpaka watu wameandamana hivyo, sina ukawaida huo. Na kitu ambacho sio cha kawaida. Na nipende nimwambie tu PIALALI sana sana atamuongezea tu kumpeleka kwa waganga, kupigwa chale. Sio ana kitu cha ngumi cha kumpa kuja mimi kutoboa mbele yangu mimi.
Hem, tuzungumzie kwanza kauli ya kapteni Mfaume ya kwamba huyu dogo tunampa raundi chache lazima anguke. Kauli hizi zinakumotivate kwa namna gani?
Kwa asilimia kubwa sana. Na niliposikia akaungana na PIALALI nikasema hii mechi hata raundi ya pili haifiki. Kwa sababu raundi ya pili haifiki alichokicheza PIALALI.
Raundi ya ngapi? Mbona unataka uharibu radha sasa? Sasa raundi ya pili rafiki yangu. Mbona mapema?
Kwa sababu mtu alikuwepo naye aliungana naye ndo atamshauri kimbia kimbia na hawezi kutoboa. Yaani akisimama imo, akitaka kupigana imo, kila atachokifanya ni mbaya.
Bana, ile saini ya hivi ile wakati uko pale unapima maisha nini?
Ile
Hebu ionyeshe kwanza.
yaani hiyo kwamba ni imeisha kwa sababu bondia wao yani wamekuja naye lakini hata walomleta hawana imani.
Hawajiamini.
Yeah.
Bana, zungumza na wananako, zungumza na wana Dar es Salaam, zungumza na wapenzi wa masumbwi, waalike pia kesho pale Rongoni Beach.
Ujue wapenzi, wadau wa timu Oscar Richard, wadau na wapenzi wa timu Knuckles team pamoja na management yangu nzima, kesho tukutane ndani ya Rongoni, tiketi zipo. Kija na kozi maskani tukutane, tuangalie ngumi zenye burudani. Usikae mbali sana, kuna vitu vitakupita.
Pole na uchovu, nenda kapumzike mzee.
Asante, asante.
Bana, huyo ni Oscar Richard ambaye anakwenda kufight kesho dhidi ya Hassan Ndonga. Ni fight kubwa, main card hii ya Safari ya Beach, bado hujasema Da Boxing Derby, na nikwambie tu kwamba kesho Rongoni Beach itasema. Matukio yote ya kesho utayapata live mama moja kwa moja kupitia Bongo Boxing Safari. Usikae mbali kuanzia majira ya saa 7 za mchana tarehe 22 ya mwezi wa 10 2023. Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Huyu ni bondia Oscar Richard anakwenda kufight dhidi ya Hassan Ndonga. Kuna fight mbalimbali. Wai kwa tiketi ya shilingi 3000 mapema, 5000 kama ukichelewa. Nakutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Bongo Boxing Safari. Bye bye.